Kwenye Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake, na watu wa Mungu tuseme amen. Kama ningelikuwa na kichwa cha somo langu mchana huu, ningesema ujumbe mzito wa Christmas. Ujumbe mzito wa Christmas. Usiku mmoja, nisikilize mtu wa Mungu, wachungaji, yani wale watu wanaoshughulika na mifugo, walikuwa makondeni wakiendesha shughuli zao. Kama tunavyojua, hawa wafugaji shughuli zao ni kuchunga mifugo yao, kuhakikisha inapata malisho, inapata maji. Lakini walipokuwa kwenye shughuli zao, Dr. Luka ambaye ndiye anaandika kitabu cha Luka anatuambia jambo lililowasitua. Luka sura ya 2 mstari wa 9 anasema hivi, malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Unajua neno ghafla lina maana bila kutarajia. Wanaendelea na shughuli zao, ghafla mwanga mkali ukatokea, utukufu wa Bwana ukang'ara pande zote. Wakaingiwa na hofu kwa sababu hilo jambo lilitokea ghafla. Nisikilizeni watu wa Mungu, hata kwenye jamii yetu leo, sisi wengi ambao tunatoka bara tunafahamu ya kwamba jamii ya wafugaji kwa ujumla ni jamii ambayo haipewi attention kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na mazingira yao ya kazi, hawa watu huwa wanahama kutoka malisho hadi malisho. Ndio maana unaweza kuwakuta Wasukuma wako Ifakara huko. Kwa nini? Kwa sababu wanafuata malisho. Na kwa sababu ya changamoto hiyo, wengi sana watoto wao hawapati fursa ya kusoma. Si kwamba hawana akili. Nakwambia hivi, kuna watu wangeenda shule wangekuzidi wewe mara 100, lakini hawapati fursa kwa sababu wazazi wao they are moving. Wanatoka hapa, majani yakikauka wanaondoka, wanaenda hapa. Na wanapofanya hivyo, wakati mwingine watoto wao wanapoteza fursa ya kusoma. Wewe ulishawahi kukutana na Masai amesoma afu anaongea Kiingereza? Wewe utaheshimu, utasema shikamoo. Nakuuliza, ulishawahi kukutana na Masai amesoma anazungumza nini? Yaani Kiingereza kinanyookaga hivi. Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na nature ya mifugo, wengi hawakupata hiyo fursa. Mungu badala ya kutuma malaika kwa Mafarisayo na Masadukayo ambao ndio walionekana kama vile ni watu wa dini, au angetuma kwa waandishi, the scribes, ambao walikuwa ni wasomi wa wakati huo, Mungu anawatokea wachungaji. Jamani, amina, watu wa Bwana, watu ambao hawakuheshimiwa sana wakati ule. Hili lilikuwa ni neno la kinabii ambalo Mtume Paulo baadaye analithibitisha kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Sikiliza maneno ambayo Paulo anayasema. Anasema hivi, ni kama anawauliza maswali au kama anajenga hoja. Anasema, maana ndugu zangu, anazungumza na Wakristo wenzake, ndugu zangu, Wakristo wenzangu, washirika wenzangu, angalieni mwito wenu. Yaani tujiangalie sisi tulioitwa. Hebu muangalie mtu wa kulia yako, muangalie vizuri usoni, muangalie usoni, muangalie na wa kushoto. Mbona muangaliani vipi? Wakati fulani nilikuwa ninafundisha darasa la Sunday School na Discipleship Nairobi, nikamwambia watu salimia jirani yako. Nikaona jamaa wasalimiani. Nikamwambia tena salimia jirani yako, wasalimiani.
Baadaye mimi nikatoka nikauliza nikasema, sasa kwa nini mlikuwa mna... Anasema mimi siwezi kusalimia yule, amenikwaza sana. Nikasema sasa kama mmekwazana kwa nini mlikaa pamoja? Akasema ni shemasi. Nyie mashemasi muulizage watu unataka kukaa hapa? Akisema a muhamishe. Mwache akatafute amani kwanza. Unajua Paulo anasema hivi, angalianeni, tujiangalie sisi wenyewe kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Anapozungumzia anasema hivi, tujiangalie sisi tulioko hapa. Ukweli sio wengi wenye hekima ya mwilini. Ana maana ya kwamba sio wengi tuliosoma ile elimu ya juu sana, sio wengi. Alafu anaendelea anasema, angalianeni utagundua kwamba si wengi wenye nguvu. Anapotumia neno nguvu anasema, anatumia neno authority, sio wengi wenye mamlaka. Sisi hapa si wakuu wa wilaya, sisi hapa hata sio masheha, sisi hapa wala si wakuu wa mikoa. We don't have authority. Wengi wetu. Baadaye anasema wengi wetu si wenye vyeo, na hata huko makazini kwetu wengi wetu sio mameneja, nafanya kazi za kawaida tu. Sasa sikiliza, Paulo hasemi ya kwamba miongoni mwetu hakuna kabisa waliosoma, wapo mmoja mmoja. Tunazungumzia ile elimu ya juu jamani. Miaka ile ya zamani yetu sisi, ukifika form 6 tayari umeshasoma, una uhakika wa kazi 210%. Miaka yetu sisi ile mtoto kufaulu kijijini, unakuta kijiji kizima wamefaulu watoto watatu wanne wanne wameenda sekondari. Yaani kijiji kizima kinasema mtoto wa Kaganga anaenda sekondari, mtoto wa Kaganga anaenda sekondari. Lakini siku hizi nisikilizeni, ukifika form 6 huna ujuzi wowote, anaweza akakuzidi darasa la 7 fundi seremala. Jamani, amina. Amina. Ndio maana huwa na wahubiri tena na tena ya kwamba hata baada ya kuwa na elimu, jiongezeni kuwa na ujuzi kidogo. Ninyi vijana, and I'm saying again and again, Zanzibar inakuja juu sana, maendeleo yanakuja kwa kasi sana, lakini I'm telling you, kama usipojiongeza utaendelea kuwa kibarua. Ikitokea fursa ya kusoma kompyuta, soma. Ikitokea fursa ya gari, soma. Yaani unatakiwa kijana uwe full package. Kompyuta unajua, gari unajua. Maana siku hizi hawaajiri mameneja wale wa zamani kama enzi zetu. Meneja wa zamani profesa anakuwa ni meneja tu, hajui gari, ana dereva, hajui kompyuta, ana katibu. Siku hizi haya makampuni haya yanaajiri vijana ambao ni full package, anajua gari, anajua kompyuta. Kuna anayenielewa? Sema amina. Mimi nawatakia mema kama Zanzibar inavyoinuka na maisha yenu na nyinyi pia yainuke. Nasema maisha yenu yainuke. Nasema maisha yenu yainuke. Na kamwe msiishi kama wageni. Zanzibar is Tanzania. Kama ambavyo wenzetu wa Zanzibari wanaishi kwa uhuru kule bara, na sisi tunaishi kwa uhuru. Kama viwanja nunueni, kama majumba jenge. Akakaka. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Hasemi ya kwamba miongoni mwetu hakuna kabisa waliosoma, lakini ni wachache. Hasemi kabisa miongoni mwetu hakuna kabisa waumini wenye mamlaka na vyeo. Tunamshukuru Mungu sisi hapa angalau tuna naibu waziri kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mmoja naibu. Na hilo nalo sisi tunatakiwa tumshukuru Mungu, tumpigie Mungu makofi makubwa sana angalau. Jamani, amina. Amina. Ukienda kwenye zile mega makanisa yale makubwa ya kizamani, nenda pale Dar es Salaam Azania Front, unaona majitu yanayokuja, magari yanayopaki, utaambia huyu ni katibu mkuu, si ni wizara gani, huyu si ni waziri wa nini, huyu si yani ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio maana uchungu wangu ni huu ya kwamba sisi walokole tupige kazi mpaka tusome mpaka itakapofika miaka 10 ijayo, yani tuwe tukisema pale bungeni tunasema yule ni mshirika wetu, yule ni mshirika wetu, yule ni mshirika wetu, yule. Unaweza ukampigia makofi huyu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na shida nyingine sisi tuliookoka, kuna mambo tunafikiri ya kwamba hayatuhusu. Listen, kuna wakati fulani nilikuwa naongea na mtu fulani na nikawa namwambia, unajua sisi Wakristo hapa ni minority, mbona hatupati fursa? Akaniambia, waambieni vijana wenu waingie kwenye politics, sisi tunachukua watu huko. Na kuna watu ukikaa nao jinsi wanavyoongea unajua huyu mwanasiasa kabisa huyu. Humu ndani humu. Nendeni mkagombee nafasi huko. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama kupitia Chama cha Mapinduzi sawa, kama kupitia ACT Wazalendo sawa, kama kupitia Chadema sawa. Mi sina chama, chama changu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini wewe ili ugombee lazima uwe na nini jamani? Lazima uwe na chama. Sasa kama unafikiri kuwa mwanachama ni dhambi, maana yake tutaendelea, wewe sisi hatutakuaga. Yaani ile andiko linasema walio wenye vyeo si wengi, litaendelea kuendelea kuwepo. Tunatamani siku zijazo, jamani, amina watu wa Bwana, tuwe na madiwani wanatoka hapa, tuwe na wawakilishi wanatoka hapa, tuwe na wabunge wanatoka hapa. Hivi inawezekana au haiwezekani? Kama inawezekana, tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Kwa nini malaika hawa wanawatokea wachungaji, watu ambao walionekana hawana Paulo anasema kwa sababu si wengi. Na kwa nini si wengi? Anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko. Kwa nini? Mstari wa 28 sehemu ya pili, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Nisikilizeni watu wa Bwana, ni kweli vyeo ni kitu kizuri, elimu ni kitu kizuri, lakini Yesu anapokuita hakuiti kwa sababu ya elimu yako, hakuiti kwa sababu ya cheo chako. Ukisoma Biblia vizuri inaonyesha ya kwamba tulipokuwa watenda dhambi sisi wote tuliwekwa kwenye kapu moja. Paulo anasemaje kwenye Warumi 3:23? Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote maana yake wote. Wasomi wote ambao hawana Yesu wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wasiosoma ambao wametenda dhambi wamepungukiwa, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wahehe wasiomjua Yesu ni watenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wachaga, Wanyakyusa wasio na Yesu wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumewekwa kwenye kapu moja humo, lakini tunatokaje humo? Hatutoki kwa sababu ya kabila yetu ni bora, hatutoki kwa sababu ya elimu, tunatoka kwa sababu kuna siku moja tulimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Sema amina watu wa Bwana. Wachungaji wanachunga makondeni. Ghafla tunaambiwa malaika akawatokea, utukufu wa Bwana ukawang'aria. Unajua malaika wako makundi mengi, but let me mention makundi makubwa mawili. Kuna malaika ambao ni kama maaskari wasimamao. Ukisoma kwenye Ufunuo unaona kwenye kiti cha enzi kimezingirwa na maserafi na makerubi. Wakati Adamu ameasi, Mungu akafunga ile njia, Biblia inasema akaweka makerubi, maaskari walindao. Lakini wako malaika ambao ni wajumbe, kazi yao huwa wanakuja wanaleta message, especially kabla ya Agano la Kale au wakati wa Agano la Kale na kabla vipawa na karama hazijaja. Siku hizi jumbe nyingi zinakuja kupitia njia ya nabii, ni mara chache sana malaika kuwatokea watu. Lakini wakati ule Mungu angelikuwa na jambo angetuma malaika. Ibrahim yuko nyumbani kwake anaendelea na shughuli zake, ghafla anaona watu watatu wameingia. Yeye anawaangalia, anawaona watu wa kawaida, kumbe ni malaika wametumwa. Wanaenda wapi? Sodoma na Gomora. Ibrahimu akawakirimu vizuri sana. Baadaye malaika wakaanza kuambizana, kwa wema huu kweli tumfiche Ibrahimu tunalokwenda kulifanya. Ndipo wakamweleza Tunakwenda kufanya nini? Bikira Mariamu alipokuwa kwenye mji wa Bethlehemu anaendelea na shughuli zake, ghafla malaika akamtokea. Anakujaga malaika wakija wakati huo wanakuja na ujumbe: umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Hapa malaika wanakuja na ujumbe gani kwa wachungaji, wafugaji wale? Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Huu ulikuwa ni ujumbe mzito sana kutoka mbinguni ambao ulikuwa una mambo manne. Nimekuahidi leo nataka nikuhubiri kwa ufupi sana. Moja, ulikuwa ni ujumbe wa kutia moyo. Andika kwenye notebook yako, ujumbe wa kutia moyo. Unajua ndugu zangu, matatizo yana tabia ya kuvunja moyo. Hakuna mwanadamu anazoeaga matatizo. Yani waga hatuna la kufanya. Yaani huwezi kukutana na mwanadamu anayesema hivi, mimi napenda misukosuko, mimi napenda majanga. Wale kwenye Instagram wanachekesha tu, wanatania, hawako serious. Kuna mmoja Nigeria utasikia, I want problem. Always I want problem. Uongo. I want problem, anatafuta hela. Jamani, amina. Hakuna mtu anataka nini jamani? Nimekuwa mchungaji kwa takriban miaka 30. Nimeona watu wakija ofisini wanalia, Mungu, mchungaji niombee tatizo ile liondoke. Watu wanakuja ofisini wanasema, mchungaji angalia, nimeachwa na familia, niombee tatizo hili liondoke. Mmoja alikuja juzi anasema, mchungaji, mimi nafikiri nina roho ya kukataliwa. Nikamuuliza, kwa nini mwanangu unasema hivyo? Anasema, kila ninapoomba kazi sipati. Kila ninapoomba sipati. Mwezi uliopita nimeenda nikapata mahali fulani, nimefanya tu wiki moja nikapoteza. And you see tears, unaona machozi analia. Hakuna anayetaka matatizo. Hata siku moja katika utumishi wangu wa miaka 30 sijawahi kumuona mtu anakuja ofisini ananiambia, mchungaji, naomba uniombee, mimi nataka matatizo. Mimi sijawahi mtu anasema, mchungaji, unajua nimemisi mimi misukosuko. Kwa nini hatutaki matatizo? Kwa sababu kwanza sisi hatukuumbiwa matatizo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mkamilifu. Aliposema tazama kazi yangu ni njema, manake na mwanadamu alikuwa mwema. Anguko, dhambi ndio ilileta michongoma na miba na shida, magonjwa, adha, usaliti. Ndio maana Yesu anapokuja anawaambia wachungaji, msiogope. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua, listen to me. Usiogope ya Mungu na ya wanadamu ni tofauti. Mwanadamu anaweza kukuja akakwambia usiogope, lakini hana uwezo wa kuondoa sababu unayofanya uogope. Tunawaambiaga tu watu uwe na amani. Sasa mtu anajiuliza, nakuwaje na amani? Mpendwa, sijala siku tatu, wewe unaniambia uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kweli, kweli mimi niwe na amani na sina nini? Lakini Mungu akisema usiogope, anaondoa sababu ya kuogopa. Kama unaogopa kwa ajili ya ugonjwa, yeye ni mponyaji. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama umekata tamaa, atakuinua. Kwa hiyo huu ni ujumbe mzito, kwa sababu kwanza ni ujumbe wa kututia moyo. Usiogope. Ninajua maisha yamezingirwa na hofu nyingi, lakini usiogope. Nasema usiogope. Usiogope.
Mungu wako atakutokea. Kama si leo ni kesho atakutokea. Nasema hivi, atakutokea. Nasema atakutokea. Kuna mtu mmoja hapa atakutokea. Atakutokea mama. Nasema atakutokea baba. Atakutokea kijana. Daudi alipokuwa mtu mzima sana akatafakari, halafu akasema niseme nini juu ya huyu Mungu ambaye nimetembea naye kwa miaka mingi. Akachukua kalamu, ufunuo ukaja, akasema hivi, nimewahi kuwaona simba na ushujaa wao wakiwinda tangu asubuhi, wakakosa mawindo, wakatindikiwa, lakini sijawahi kumwona mwenye haki akiachwa na Bwana. Hata kama utapita kwenye maji ya kugharikisha, atakuwa pamoja na Ndio maana kwenye Zaburi 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa kitu. Kando ya maji ya mito kando ya maji mabichi hunilaza, na mwandaa meza mbele ya watesi wangu. Hasemi ya kwamba watesi hawatakuwepo. Hata mimi ninapofumba macho ninawaona watesi wangu wanaonisagia meno, wanaotamani huduma isambaratike, wanaosubiri washerehekee anguko langu. Lakini pia ninapotazama juu ninamwona Bwana ameandaa meza mbele ya watesi. Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Usiogope. Yesu amezaliwa, usiogope. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mbili, ulikuwa ni ujumbe wa habari njema. Msiogope kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Unajua, nisikilizeni, ulipo graduate najua ulifurahi. Siku ya ndoa yako ulifurahi. Ulipopata kazi ulifurahi. Lakini mimi niwaambieni ukweli, huwa haizidi furaha ya kuokoka. Hivi kuna mtu kweli anaweza akaielezea kama kweli ulikuwa kama mimi, umekata tamaa, maisha yamepiga, kila kitu hakiendi, alafu ghafla nikapata neema ya kumjua. Can you explain that joy? Unaweza ukaielezea hiyo furaha? Malaika anasema hii habari ya kumjua Yesu ni habari ya furaha kuu, ya furaha kuu. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Nione mikono ya watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana unaweza ukashangaa hawana pilau leo, lakini wana amani. Hivi unaelewa, kuna wakati mwingine ndoa zinavunjika kule kwa sababu hakuna nguo za sikukuu, lakini kwetu sisi tuvae mtumba sawa, tuvae nguo ya dukani sawa, tuna amani. Nasema tuna amani. Ndio maana Jafet akaimba furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, amani, amani, amani ya Yesu, amani, amani, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani, amani, amani. Unajua hii ndiyo amani, furaha iliyomfanya Paulo yuko gerezani, lakini akiangalia ni kweli nje mazingira magumu, lakini ndani kuna amani. Anawaandikia Wafilipi, anasema furahini katika Bwana, tena nasema furaha. Hiyo ndio inawashangazaga watu, yani Watu wanapanga pale kazini, wanakushambulia pa pa pa, wanatarajia kesho uje umeinamisha kichwa, unafika pale umejawa na furaha, jamani habari zenu, mnaendeleaje? Wanafikiria kwamba huyu mtu angetembea amenyongea. Wanashindwa kuelewa ya kwamba hawawezi kumgusa Yesu aliye ndani yako. Yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye. Mkamate Yesu, sema amina watu wa Bwana. Nasema mkamate Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema mkamate Yesu Kristo. Kamata Yesu Kristo. Huu ni ujumbe wa habari njema ya furaha kuu, kwa sababu yeye Yesu hakuja kutuhukumu, bali amekuja ili tuwe na uzima. Sikiliza Yesu mwenyewe anasemaje kwenye Yohana 3:16? Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa nani? Hata akamtoa nani jamani? Ili iweje? Ili iweje? Kila afanye nini jamani? Asifanye nini? Usipomwamini Yesu maana yake unafanya nini? Na hakuna mtu mgumu kumsaidia kama amepotea na hajui kwamba amefanya nini. Yaani shida. Yaani unamkuta mtu yuko hapa Zanzibar, halafu unamuuliza unaenda wapi? Anasema nilikuwa naenda Dubai ndo nimeshafika. Unamwambia hamna, hii ni Zanzibar, anasema hamna Dubai. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini jamani? Neno lile ulimwengu sio hili dunia, manake alikupenda wewe. Hebu sema kwa maana hii jinsi hii Mungu alinipenda mimi hata akamtoa nani? Ili iweje? Nimwamini, na nikisha muamini nisifanye nini? Nisipotee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Kwa hiyo kupotea kubaya ni pale mtu amepotea, moja, hajui kwamba amefanya nini. Mbili, hakuna kupotea kubaya. Si kuna watu wao wanapoteaga, wanatafuta baadaye wanapatikana, eh? Hakuna kupotea kubaya kama kupotea jumla jumla. Yaani kama hujaokoka leo umepotea, lakini kwa sababu uko hapa maana yake unaweza ukapatikana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Lakini siku ikitokea tu Yesu amekuja pa, it is over. Au ule mwisho wa mmoja mmoja ule, ama ule mwisho wa mmoja mmoja, ukilala tu pa, hiyo imeisha. Kama utakuwa hujampa Yesu maisha yako, utakuwa umepotea milele na milele. Na unajua maana ya milele? Milele maana yake bila mwisho. Ashukuriwe Bwana, tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba tumpigie makofi makubwa sana. Ujumbe wa Christmas ni wa habari njema ya kwamba Yesu hakuja kutuhukumu. Sikiliza mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Jambo la mwisho ulikuwa ni ujumbe kwa watu wote. Ukisikia serikali imetangaza nafasi za kazi, hiyo ni habari njema. Lakini ukweli inakuwaga sio habari njema kwa watu, kwa sababu kuna vigezo na masharti kuzingatia. Utasikia tunataka tuajiri watumishi wengi wa serikali, unasema yes, na mimi sasa, halafu ghafla inasema sifa. Utatupa tu hilo gazeti wewe mwenyewe. Yaani zikianza zile nini jamani, sifa. Tunataka mameneja 5,000 sifa, wawe na digrii 2. Si unatupa gazeti unaondoka. Mchezo umefanya nini? Hiyo ni habari njema au sio habari njema? Ni habari njema bado, lakini sio kwa watu. Mimi nashangaaga nyinyi watu wa serikali kama mnanisikia.
Sisi ambao hatuna uzoefu tutapata lini? Lakini kwa habari za Yesu Kristo, malaika anasema nimewaletea habari ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Umesoma hujasoma, hii ni habari njema kwako. Jamani, amina. Unajua niwaambieni, kuna kitu kinaitwa bahati. Bahati ina watu wachache, wachache wana bahati. Mimi si miongoni mwa hao wenye bahati, lakini kuna watu wana bahati bwana. Anazaliwa hivi, yuko anazaliwa. Unajua kuna watu wanazaliwa wako Ikulu. Wakati fulani wa kampeni za siasa kule nyuma, Mheshimiwa Karume akawa anasema, mimi bwana, mimi nataka kutumikia watu, mimi si babaiki na Ikulu, mimi nimezaliwa wapi? Anasema Ikulu ndio tulikolelewa. Sasa hiyo si ni bahati? Wewe unafikiri saizi wewe ungekuwa mtoto wa Samia, wewe saizi tungekuwa tunacheza na wewe hapa? Tuambizane ukweli. Yaani kuna mahali ukizaliwa tu tayari yani mazingira ya tayari, yani uombe usiombe mazingira yameshakani, yani wewe mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa muhehe, mimi nimezaliwa Udizungwa polini, misituni. Yaani tulikuwa tukiona gari ni mbio. Mbio, gari mbio. Yaani wenzako wamepanda magari wakiwa tumboni mwa mama zao. Yaani mama ana mimba, anapanda gari, anatembea tu taratibu namna hii. Gari inamsubiri, mlango umefunguliwa, mama anatembea. Mimi my friend, mama ananiambia alinizaa shambani. Yaani alinizaa wapi? Shambani. Mama yani ametoka anafikiri siku bado, kwa sababu unajua mazingira magumu mpaka unaota usugu wa nani. Kwa hiyo yuko shambani akasikia ti ndio mimi hapa. Hey! Yeah! Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia rafiki zangu, unajua mimi sio rahisi kuni stress. Unani stress vipi? Mimi nimezaliwa hivi ti shambani. Kwanza magonjwa mengine haya mnajitia. Unamkuta kamdada hakana lolote na stress. Ukimuuliza maana stress hajui. Na stress acheni hizo. Sisi bwana tuliozaliwa kwenye mazingira magumu, stress sio rahisi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua mimi jina langu la kwanza ni Donatus. Shuleni wakawa wanatania miaka ile kulikuwa kuna Dona, Dona, Dona. Hawana adabu wale kabisa. Nikalichukia jina langu, nikawa najiita jina la baba Dickson, Dickson. Mwaka kesho na graduate na PhD yangu nitaitwa Professor Don na mimi. Kwa sababu jamani wa jina wangu huyu ni Donatus, anaitwa Professor Don. Unaona? Sasa baadaye nikauliza mimi hili jina mimi nilipewaje? Nakupa hivi, kuna watu hatuna bahati. Muulize jirani, kwa wewe umezaliwa na bahati? Ulipanda gari ukiwa tumboni wewe? Umekuta vitabu nyumbani wewe? Au unazaliwa unasikia Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi baadaye hata nikawa sijui nimezaliwa lini. Sasa nimezaliwa porini kwa sielewi nini. Kwa hiyo shuleni baba mdogo alibuni tu. Na unajua kitu cha kubuni unasahau. Ndio maana waongo ambao sio professional unawaonaga, hata wachungaji wanaoshuhudia mashuhuda ya uongo utasikia namba zinabadilika, kitu kile kile mahali panabadilika, uongo. Kwa sababu shuhuda ya uongo unasahau. Kitu cha ukweli huwezi kusahau.
Kwa hiyo nikabuni tarehe ya kuzaliwa, passport ikapotea. Wakati nishaenda Marekani mara ya kwanza, narudi passport ikapotea. Nikaenda kule uhamaji, wananiuliza ulizaliwa lini? Eh? Nikabuni. Sasa nimebuni ya pili imepishana na ile ya nini? Mambo yameenda sawa tu. Siku natokea Marekani, wenzetu wanatunza kumbukumbu. Nimefika Atlanta, naona naambiwa kaa pembeni. Wanachungilia kompyuta, wanaiona ile passport ya zamani na jina lile lile, na passport mpya jina lile lile, muda wa kuzaliwa. Wakaniambia kaa pembeni. Nilienda na wenzangu wanapita, mimi nilikaa na wale jamaa wakaniweka kwenye chumba, yani wameshakushtukia zamani. Na bahati mbaya sana kwenye kuapply visa walikuwa wanauliza kwenye visa, umefanya kazi gani? Nikaandika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama ulikuwa jeshini, je, ulifanya kwenye kitengo cha milipuko? Nikasema ndio, kwa sababu mimi nilikuwa askari wa mizinga. Ndio. Halafu wanaona tarehe imebadilika, huyu anakuja kutulipua huyu, atakaa pale. Kaa pale. Anyway, kwa hiyo baadaye nilienda, nataka kukuonyesha nini. Niliporudi nikafight kutaka kujua hivi kwani mimi kweli mimi, nikamuuliza mama, mimi kwani mimi nilibatizwa? Mama akakumbuka akasema hivi, hey, ulibatizwa wewe na sister. Masista hawabatizaji. Ukiona sister amebatiza ujue hako katoto kalikuwa kanakufa. Fikiria kamezaliwa porini kule, pu, halafu kakaugua mpaka kanataka kufa. Sister akaona aka katakufa bila kubatizwa, akakabatiza, akakapaka na ule mafuta ya mwisho yale. Haka unako kaona hapo. Halafu kajamaa hakakufa, kakainuka. Pa! Kwa hiyo nikaenda Roman Catholic nikawaheshimu sana kwa sababu jamaa wanatunza kumbukumbu. Wakapekua mabuku mabuku mpaka wakakuta tarehe yangu ya kuzaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka siri yangu mwenyewe. Wenye bahati ni wachache, lakini niko hapa kwa sababu neema imefunuliwa kwa ajili ya watu wote. Piga kelele, sema haleluya. Hii ni habari njema kwa ajili ya watu. Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Kuna mtu mmoja apige makofi makubwa sana. Lakini nisikilizeni ninapomaliza. Huyu Yesu alipozaliwa ni historia tu. Tunaposherehekea birthday zetu sisi tunasherehekea mwanzo wetu, lakini tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo hatusherehekei mwanzo wake. Yeye alikuwepo. Jana tulisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu. Tunaposherehekea Christmas tunasherehekea Mungu kufanyika mwili ili aje atukomboe. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Dunia imeshuhudia watawala wengi wamezaliwa, wasomi wengi wamezaliwa, wakuu wengi akina Alexander the Great, wasomi akina Faraday na wengine akina Newton. Lakini huyu aliyezaliwa yeye ni mkuu kuliko wafalme wote, watawala wote, wasomi wote. Yeye ni yote katika yote, ni Mwokozi. Unajua, nisikilizeni, hata kwenye eneo letu hili la imani tuna mitume na manabii wengi, tuna maaskofu wengi, tuna wachungaji wengi, makuhani wengi. Hata na ukichaa wetu hajatokea mtu mmoja akajiita Mwokozi. Mmoja kule Kenya akajichanganya akajiita Yesu atungarae Mwokozi. Jamaa wakamsubiri, ilipofika Pasaka wakabeba msalaba. Wakasema Yesu atungarae, wewe ni Yesu? Ndio, Pasaka imefika.
Tumekuja kukusulubisha. Akasema acheni utani. Mbio kakimbilia kituo cha polisi. Mwokozi, mitume ni wengi, manabii ni wengi, maaskofu ni wengi, na sasa hivi mpaka wanapigana kwa ajili ya nafasi za uaskofu, uchungaji, utume, unabii, lakini Mwokozi ni mmoja, jina lake anaitwa Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini ni mmoja? Kwa sababu ili uqualify kuwa mwokozi ni lazima uwe na uwezo wa kuwasaidia wengine katika jambo na wewe usidhurike katika hilo jambo unalowasaidia. Ndio maana watu wakitekwa nyara, tulipokuwa jeshini, hatupelekagi maaskari wa kawaida, tunawapeleka makomando, mijitu ambayo ina uwezo wa kuingia ikamrescue huyu jamaa kutoka kwenye hatari na yenyewe isipate hasara kwenye hiyo hatari. Wale mafirefighter wanaokoaga watu kwenye moto wamesomea kiasi kwamba anaweza akaingia akakutoa kwenye moto na yeye mwenyewe akabaki salama. Yesu Kristo ni Mwokozi kwa sababu aliingia kwenye hatari akatoka. Huyu Yesu tunayemwazimisha kwamba amezaliwa hakubakia kwenye kazizi kang'ombe. Ni makosa kukachola kale kasanamu, kale kamdoli kamekaa. Ni historia tu. Baadaye akakua, akaongezeka, akaanza kuhubiri, akatembea, akaponya watu, akafungua watu, viwete wakatembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona. Baadaye akasulubishwa, damu yake ilipomwagika ikawa ni sababu ya ukombozi. Siku ya tatu akafufuka, yu hai, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Na habari njema ni hii, yeye ni yule yule jana, leo na hata. Simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu.